Wasafishe hili eneo, watupange vizuri, tufanye biashara kama ilivyokuwa wameamua mwanzo.
Jina naitwa Agustino Mgaya na mimi ni kijana wa machinga ambaye niko hapa. Sisi tumelipokea agizo za serikali vizuri sana. Agizo la serikali lilitutaka kwamba toka tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyolitoa kwamba anahitaji kuona machinga wote tunapangwa. Agizo hilo tulilipokea, vijana wote wa machinga Tanzania nzima lilipokea, na ikiwemo wajasiriamali machinga wa Iringa. Tukakubaliana na viongozi wetu wa machinga kwamba eneo ambalo tunaliona litatufaa kuweza kutubeba machinga wote, eneo hilo baada ya kumpelekea mkurugenzi na kuweza kumpelekea meya wetu, lakini baraza la madiwani, tuliona eneo pekee ambalo linaweza kutu afford na kutujaza machinga wote ni hili hapa, eneo la Mlandege, eneo la makaburi.
Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi, sisi tumeshafika hapa na sehemu waliosema tufike tumeshafika. Kule tumetoka bila shida yoyote, tumekubali bila shuruti, na huko wamesema tuje tukae huku. Kwa hiyo tunachosema hapa ndo tumeshafika, watufanyie usafi, watutengenezee mazingira ambayo yanawezekana, tukae kwa amani. Tuna madeni, tuna mikopo na tuna watoto tunasomesha.
Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana mashine tatu, lakini saa hizi tulivyoambiwa tuje huku, tumefika huku, tumepangwa maeneo haya, tena wanatuambia tutoke. Tumetoka, tumeenda kule, kule nako tukutana kuna mgogoro. Tumeambiwa tena tufanyaje? Tutoke, turudi tena tukatafute maeneo yasiyo rasmi, yani kila mmoja aende kwake akafanye biashara yake. Kwa hiyo sisi tulichoamua, tumetoka hapa tunaingia humo katikati ya barabara kama vijana, kama wanawake, na tutapambana, tutafanya kazi humo katikati ya barabara namna ya kututoa kama wanawake.
Kwa sababu tumeambiwa tuondoke kwenye maeneo yetu tuliozoea kufanyia biashara. Tumefukuzwa kwa kunyang'anywa meza, ijapo hakukuwa na mabomu, lakini meza zetu wamezisombelea na kupeleka kule halmashauri. Kwa hiyo sasa ndo tumeona imetulazimisha tuje hapa, ijapo hapa mazingira yake sio mazuri. Sisi tuliomba serikali, tulimwomba Mama Samia Suluhu atutengenezee mazingira ya soko. Basi wakasema hivi kwamba sisi tuchague maeneo ya kwenda Zizi huko. Sasa Zizi si kijijini, Kitwiru huko si kijijini, nani atatufuata? Basi sisi kama machinga tukapendekeza kwamba tunaomba watupe eneo la Mlandege, eneo hili la makaburi. Kama hivi miundombinu haijakamilika, unaona? Na mabanda aliyojenga serikali yako 170. Lakini hayatoshi, watu tuko 1000 na kitu, bado na wapembezoni wanatakiwa kuja. Basi imetulazimu kuvamia na kuingilia kwenye haya maeneo.
Sisi tumekuja hapa, mimi ni machinga niliyokuwa eneo la mashine tatu. Tumefukuzwa kule mashine tatu. Asubuhi tumeamka tumekuta pale majeshi yamejaa, magari ya manispaa yameshabeba meza, yani maeneo yamesafishwa yote. Na sisi tulikuwa bado, uongozi bado ulikuwa bado haujatukabidhi maeneo yetu rasmi. Kwa sababu alikuwa ametuambia tutakuja huku Mlandege, lakini huku Mlandege ilionekana hivi vibanda viko 170. Sasa kwenye 170 wamachinga tuko wengi. Kwa hiyo akawa amesema hivi tukae huku, kuna maeneo watatupa. Mwisho wiki iliyopita viongozi wetu walituchorea ramani, walitugaia maeneo yale ya barabarani. Lakini toka juzi TANROADS nao wameingilia kati, wamesema hayo maeneo haturuhusiwi. Kwa hiyo tumetafuta viongozi wetu hatujawaona, tunahangaika namna gani tutafanya, tumebidi tujitetee wenyewe. Tumekuja hapa, kila mtu anatafuta eneo analoona anaweza akafanyia kazi. Sio kwamba hapa tumepangwa, hapana. Yaani tumeona tu kutokana na changamoto ambazo tunazo. Kwa hiyo kila mtu ameamua ajitetee anavyoweza.
Wametutimua tu, nendeni kama unavyoona tumevamia tu kwenye makaburi. Vibanda vilivyojengwa machinga Iringa hapa wanafika zaidi ya 10,000. Lakini vibanda vilivyojengwa hata viko 160. Sasa vibanda 160 mtaweza mkatoa machinga 10,000 watakaa wapi?
Mimi niwaombe tu wafanyabiashara wafanye kazi zao vizuri, watimize masharti ya kisheria, watii sheria za nchi bila shuruti. Changamoto ni sehemu pia ya mafanikio, na wakati mwingine mafanikio makubwa ndio maana yanatuletea changamoto. Wamachinga tumeshakaa nao na wenyewe wameona kwa macho, wameshaanza kusogea taratibu katika eneo ambalo tumewatengea, na walipewa siku 7 za nyongeza. Basi tuwaangalie na wenyewe hawa wanatafuta, siku 7 zao zikiisha watakuwa wametoka. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye atasema mimi sifanyi hili kwa sababu lile. Mimi nawaomba kabisa tutii sheria bila shuruti. Serikali inatimiza wajibu wake na wao watimize wajibu wao. Lakini niwaambie siku zote changamoto ni sehemu ya maisha. Tusiogope, tusikimbie changamoto. Tushirikiane tuweze kuzitatua na wote tufanye biashara tukiwa tuna furaha.